Vile vile kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha ufadhili wa kocha mpya wa timu ya taifa, yani head coach Bwana Adel Amrouche, ambaye tunamtambulisha katika hafla hii rasmi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli amekuwa akifanya mengi. Kila wizara unayogusa unakuta Mheshimiwa Rais ameacha alama. Mimi nilikuwa pale Maliasili na Utalii, ameacha alama kubwa masuala ya Royal Tour, na Royal Tour inaenda na michezo. Haya, ukija huku amehakikisha kwamba sasa kocha huyu ambaye tunaye wa timu yetu ya taifa sasa atakwenda kufadhiliwa na serikali iliyoko madarakani. Rais wetu ni rais wa upendo sana, ni rais anayewajali Watanzania na anatambua vizuri kabisa kwamba Watanzania wengi hususan vijana, tumetoka kwenye sensa, asilimia zaidi ya 50 ni vijana ambao wamejikita katika shughuli hizi za michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli ameridhia na ametoa baraka kwamba sasa kocha huyu, ili tuwe na uhakika wa timu zetu za Tanzania hususan timu ya taifa, kwamba sasa tunapata kocha maalum ambaye ufadhili wake utazingatiwa na serikali iliyoko madarakani, yani bajeti yake kimsingi itazingatiwa. Kwa kweli hii ni heshima kubwa sana, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Anajali michezo, anajali vijana, anawajali Watanzania, yupo mstari wa mbele. Kwa hiyo na sisi baada ya kupata kocha tusikae nyuma, tuhakikishe na sisi tunachangamka, tunasonga mbele kwenye sekta ya nini, ya michezo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kuutangazia umma kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba Tanzania tunafika katika level za kimataifa katika masuala ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ndugu wana michezo na Watanzania kwa ujumla, ninaomba niseme tangu serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani imefanya kazi kubwa sana katika sekta zote zilizo nchini na hususan wizara yetu, yani Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni katika awamu hii Tanzania kwa mara ya kwanza imeshiriki katika mashindano makubwa ya michezo ya kimataifa vile vile na kufuzu. Na serikali yake imejitahidi sana kuwekeza na kuendelea kuwekeza kikamilifu katika swala zima la michezo. Na hivi sasa mtashuhudia maeneo mengi tunaendelea na swala zima la ukarabati wa viwanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uwanja wetu stadium ya kimataifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Eneo hilo pia tutahakikisha kwamba tunalikarabati na serikali iko makini kuona namna gani ukarabati unaendelea kwa viwango vya juu vya kimataifa. Na ikumbukwe kwamba uwanja huu wetu wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam unatumika sio tu na Watanzania, lakini hata nchi zilizoko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuwa tukipata maombi mbalimbali ya nchi jirani, nchi za SADC, kwamba tafadhali tunaomba tuje tuchezee huko. Yamkini kwetu kuna changamoto moja, kuna changamoto mbili, lakini Tanzania kuna amani, Tanzania kuna utulivu, Tanzania kuna umoja. Timu mbalimbali zinakuja kuomba kutumia uwanja wetu. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu kwa ujumla, mapenzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa michezo na wanamichezo kwa kweli hayana shaka yoyote, na sisi sote ni mashahidi wa hilo. Tumeshuhudia vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo vinaiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ni mashahidi wa hilo, wameshuhudia. Mheshimiwa Rais amefikia hatua ya kusupport kila goli ambalo timu hizi zinapata kwa shilingi milioni 5. Hiyo tayari inaonyesha ile spirit ya kuhakikisha kwamba masuala ya michezo yanasonga mbele. Kwa hiyo lengo lake kuu sio tu kuwafurahisha wachezaji au mashabiki, bali ni kuhamasisha timu zetu zifanye vizuri katika mashindano hayo ili kuitangaza nchi yetu kimataifa, kukuza michezo na soka, pamoja na kuvutia vijana wengi zaidi kushiriki katika michezo, tena sio ya soka tu, bali katika michezo yote yote tulionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafahamu kuwa michezo kwa dunia ya leo ina mchango mkubwa katika ajira na uchumi wa nchi kwa ujumla, lakini hata kipato cha mtu mmoja mmoja. Michezo inachangia Masuala mbalimbali, ukiangalia hata kwenye pato la taifa, GDP, michezo iko vizuri. Kuna nchi wao wanategemea tu michezo, football basi ndio mapato yao, lakini sisi tuna maeneo mengi, lakini swala hili la michezo lazima lisonge mbele. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, serikali yetu katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kila wakati, sasa imeamua kwa dhati kuwa wataalamu wenye ujuzi thabiti katika michezo mbalimbali wanapata fursa, na kwa kuanza, serikali iko tayari kulisaidia Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini, yani TFF, katika kuendeleza soka nchini kwa kumlipa mshahara mwalimu wa timu ya taifa. Hiyo ndiyo sababu tuko hapa kumpokea Mwalimu Adel Amrouche ambaye shirikisho hilo limempata. Hongereni sana TFF, na kumfanya kuwa mkuu wa benchi la ufundi la timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu na kutangaza kwamba serikali italipia gharama za kocha huyu. Hii ni serikali ambayo iko makini, italipia gharama. Serikali imeridhia na ipo tayari kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFF kwa kweli kwa kufanya kazi nzuri sana ya kupata hawa expert, wataalamu wabobezi. Sina shaka na TFF kwamba kabla ya kufanya uamuzi wa kumchukua mwalimu huyu, kwa kweli mmejiridhisha vya kutosha na uwezo wake pamoja na uzoefu alionao kama ulivyosema kwenye CV yake kwamba yuko vizuri katika kufundisha mpira wa miguu na hasa uzoefu wa kufundisha mpira barani Afrika. Maana unaweza ukajua lakini ukawa hujajua kufundisha mpira barani Afrika. Lakini yeye wote tumemsikia anasema anajua hadi kule wapi kule kwenye nini zile hiyo hiyo. Yeye yuko vizuri. Yaani hata tukisema kuna masuala haya, yuko vizuri. Kwa hiyo hongera sana Bwana Adel, hongera sana. Kwa hiyo ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu, kwa kweli nimetazama vizuri CV yake. Nilichogundua ni kwamba imeshiba, imeshiba. Yuko vizuri, atatusaidia, ni imani yangu atazisaidia vizuri timu zetu za taifa za mpira wa miguu na kuhakikisha kuwa tunafika mbali katika malengo tuliyojiwekea kama nchi. Lazima twende huko malengo ya kimataifa, lazima kwenye World Cup huko tukidhamiria, ndugu zangu, inawezekana. Mbona wengine wanaweza? Na sisi ni binadamu wale wale, lazima tuone namna gani tunafika katika mpira huo wa kimataifa. Hata hivyo, pamoja na serikali kusaidia katika kuhakikisha stahili za mwalimu huyu zinapatikana tena kwa wakati, niwatakie TFF kumpa ushirikiano mzuri wa kutosha ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri, na sisi tubaki kumdai yeye matunda ya kazi yake. Sisi tufanye wajibu wetu na yeye afanye wajibu wake. Aidha, ninawataka TFF wafahamu kuwa serikali ina wajibu kwa michezo yote na sio tu soka. Sisi wizara yetu tunasimamia michezo yote, sio tu soka. Hivyo kuanza na wao sio kwa sababu serikali inapendelea mchezo huo na kuisahau michezo mingine, hapana. Hivyo nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kuhakikisha kuwa nchi yetu inapata mafanikio ambayo yanatarajiwa na wengi kutokana na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika. Kwa hiyo na michezo mingine pia tunaendelea kutoa enough attention. Enough attention kuhakikisha kwamba michezo yote tunasonga mbele. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania kwa ujumla, kama nilivyosema awali, ukitazama CV ya Mwalimu Adel utabaini uzoefu mkubwa sio tu katika kufundisha soka uwanjani bali pia katika kuandaa wataalamu wengi wa soka. Fursa zote zikitumika vizuri, ujuzi alionao utasaidia Watanzania, kizazi cha sasa, lakini pia kizazi cha baadaye. Kwa kweli haitafurahisha hata kidogo kusikia kuwa mwalimu hapati ushirikiano mzuri katika kutekeleza majukumu yake. Kwa kweli Watanzania tumpe ushirikiano wa kutosha. Naamini ameandaliwa mkataba mzuri ambao utakuwa umeainisha majukumu yake vizuri, na hivyo tutaweza kupima mafanikio yake kwa kuangalia vipengele vya mkataba ambao amepewa. Serikali inaendelea kuona uwezekano wa kupata wataalamu katika michezo mingine kama ikibidi, na wakati huo huo wizara yetu inaendelea kuimarisha mafunzo ya wataalamu wa michezo kupitia chuo chetu cha maendeleo ya michezo Malya, ili kuwa na idadi kubwa ya walimu ambao ni wazalendo. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, Baada ya kusema haya, sasa niseme tu kuwa tunamkaribisha sana kocha mwalimu Adel kama head coach na kumtakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yake, na nimwahidi tu kuwa serikali kupitia wizara yangu iko tayari kumpa ushirikiano mkubwa muda wote atakaohitaji katika majukumu yake na katika kutekeleza wajibu wake. TFF, simamieni kikamilifu kazi yake na Watanzania waone juhudi ambazo serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta kwa Watanzania, na kwa kweli tuone matunda ya kuwa na mwalimu mahiri, mwalimu ambaye yuko vizuri, mwalimu hodari. Kwa hiyo TFF tunawapa dhamana hiyo muweze kusimamia, Watanzania wote waone kweli mambo yetu sisi ni mazuri. Kwa kweli baada ya kusema hayo na kumtambulisha rasmi sasa kocha wetu, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Niseme asante na niseme kazi
iendelee.
Asanteni sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.